Yesu asifiwe. Kwa nini unakosa kibali mbele za Mungu? Watu wengi wanafika mahali wanaomba. Hakuna mtu ambaye asiyejua kuomba hata siku moja. Kila mmoja hapa alipo ana uwezo mzuri wa kuomba, na ndio maana ukimwambia kwamba omba, yeye ana uwezo mzuri wa kupangilia maneno ya kuomba, na wakati mwingine mkasema hakika hakuna muombaji mzuri kama huyu. Mnaweza mkampigia mpaka makofi na vigelegele, lakini maombi yake hayana kibali mbele za Mungu. Hapo ndipo unaposhangaa, kwa nini maombi yako yanakosa kibali mbele za Mungu? Kwa nini majibu huyapati? Kwa nini Mungu hasemi na wewe? Kwa nini Mungu hajifunui mbele zako? Kwa nini umeomba kwa muda mrefu alafu Mungu amekaa kimya? Yaani hataki kusikia kabisa hata maombi yako. Ni kweli kabisa ulikuwa na mahitaji mengi umeyaweka, lakini hata moja bado kabisa halijajibiwa. Na hapa tunaenda kufunga mwaka, bado maombi yako hayajajibiwa, bado mahitaji yako hayajajibiwa. Tatizo ni nini? Jambo la kwanza ndiyo hili hili ambalo tayari mama ametupa picha kamili ambayo ipo ndani ya mtu kwamba tunaingia kwenye ibada. Kwa nini? Kwa mazoea. Tunaingia kwenye ibada au tunakuja kwenye ibada kwa mazoea tu. Hatuji kwa sababu ya kumtafuta Mungu, bali tunakuja kwa mazoea, ili mradi tunakuja ili kwa kuonekana au tuhesabike kwamba tunasali katika kanisa fulani, lakini si kwa kumtafuta Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linalokufanya wewe ukose kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Lango linapofungwa, likifungwa lango, maana yake wewe katika idadi ya watu ambao wamekuja kwa ajili ya kumwomba Mungu, wewe haupo tena. Wewe hauhesabiki. Wewe hauhesabiki. Wewe hauhesabiki. Maana yake kuna idadi kamili ambayo Mungu anaitambua. Anasema na wale ambao wanaomtafuta. Anazungumza na wale ambao waliojitoa kwa ajili ya kumtafuta yeye. Wale ndio Mungu anaowapenda, wanaojitoa kwa moyo wao, wanaojitoa kwa shughuli zao, wanaojitoa kwa mali zao, wanaoacha kazi zao na kusema Mungu, niko mahali hapa na kutaka kwanza wewe, ninakuja kusema na wewe. Anapokuwa amejitoa, Mungu anapenda moyo wa namna hiyo, ndio anaupenda, na ndio Mungu yuko tayari kuhudumia, kwa sababu umemjali kwanza yeye kuliko vitu vyako vingine. Lakini wapo watu wengine ambao hawawezi kumjali Mungu, hawampi kipaumbele Mungu kuliko kazi zao, hawampi kipaumbele Mungu kuliko wake zao, hawampi kipaumbele Mungu kuliko marafiki zao, hawampi kipaumbele Mungu kuhusu hicho ambacho kinachokufanya wewe usimpe kipaumbele Mungu. Hilo ni jambo la kwanza linalokufanya wewe ukose kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka wapendwa tupone. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu, alafu anasema ataondoka, atakaa mahali, alafu atakuchungulia, alafu atarudi, na anaporudi harudi peke yake. Anasema atakusanya wengine, alafu waje. Sasa ipo tabia moja ambayo watu wanaitaka, ni tabia ambayo ya kujenga mazoea kwenda kanisani, alafu na kuombewa. Baada ya pale wapokee. Wanapotoka hawana misingi ya kukamata ule muujiza wa Mungu, hawana misingi ya kukamata ule uponyaji. Kwa nini? Hakuna fundisho ambalo lipo ndani yao, hakuna fundisho lipo ndani yao, hakuna maonyo ambayo yapo ndani yao. Wamekuwa ni watu tu wa kupoza, wamekuwa ni watu wa kupoza. Wanahitaji kuombewa pasipo kujiombea. Wanahitaji wakaribishwe, wabembelezwe pasipo kuonywa, pasipo kufundishwa, pasipo kuelekezwa, pasipo kuambiwa. Usipoacha hili hauwezi ukamuona Mungu. Ukisoma neno la Mungu linasimama pale pale. Kuna maonyo ambayo yapo yanayokuonya kila leo, na anasema kwamba si kwamba tu kwenda mbinguni, maonyo yapo hata kwa mtu ambaye anayetamani muujiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, mtii Mungu. Ukimtii Mungu